Laiti kama mngekuwa mnajua ukubwa wa huyu Yesu anayezungumziwa, ukubwa wake, yani ukubwa wake tu peke yake. Kuna watu msingeishi maisha mnayoishi leo. Ukubwa tu, kujua tu. Kwa maana kumbe Yesu sio hadithi. Hivi unajua Ukristo ndio kitu pekee ambacho unaweza ukakipima na kikupa majibu. Kwa mfano, wenzetu Waislamu wanamwamini Allah, lakini nataka uniambie Muislamu hajui kama kuna bahari ya Shamu na ya Musa wewe kupita pale. Hawajui Waislamu?
Wanajua.
Wanajua. Ishu ya Yesu kufa sio ishu ya kidini. Yaani ni kwamba watu walishuhudia hivi, kaburi kweli hili na mtu ameingizwa kweli na wamemua wenyewe. Watu ambao walikuwa wanampinga wamemua wenyewe. Kwa hiyo wanajua kuna mtu ambaye ashakutokeaga bila mwanaume kushiriki. Yaani mimba yake mwanaume hajashiriki, alafu akaishi, akafanya maajabu na akafa, tukamzika. Alafu siku ya tatu akafufuka na tukamuona. Hivi wewe ni mtu wa kawaida kweli? Yaani nataka uwazi kwa ukubwa huo kwamba watu ambao hawamwamini wamemsulubisha msalabani mpaka akakata roho, wakashuhudia hivi, tumemaliza, huyu mtu ametusumbua sana. Watu wanamwamini, tumemaliza, tumezika, tumemaliza. Alafu siku ya tatu amefufuka, anawatokea. Wanamwambia hatuamini, anaonyesha alama za misumari, ni mimi yule. Sura wanaijua, mwili wanaujua, jinsi alivyo wanajua. Hawataki kuelezea kwamba jamani, mbona kama sura ni ile ile wanaijua. Alafu ametokea, amefufuka. Alafu leo hii unaambiwa Yesu anaweza yote. Unasema mbona mimi kama shida zangu haziishi? Hujamwamini sasa huyo Yesu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hujamwamini.
Oh, yeah.
So watu wana imani zao zingine hawawezi kuprove. Hawawezi kuprove kabisa. Leo ukienda Israel unaonyeshwa hili ndio lilikuwa kaburi lake. Alikuwa hapa. Sehemu ambako aliomba akatokewa ni hapa. Unaonyeshwa live ni hapa. Alafu kuna mtu bado hapa ana wasiwasi na Yesu aliye naye. Anahisi kama ni ka story fulani kametungwa.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka, baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ndiyo. Baki hapo. Baki hapo. Angalia jambo la ajabu sana hapa. Yaani huyu mtu jinsi alivyo wa ajabu tunayemsherehekea leo. Ni kwamba zamani kabla hajafufuka wewe haukuwa na haki ya kumwendea Mungu. Ukiwa na jambo lako wewe unaenda kwa kuhani, unamalizia tu kuhani. Kuhani, mimi napitia hivi na hivi na hivi, ndoa yangu iko hivi na hivi, maisha yangu iko hivi na hivi. Kuhani anafungwa mnyororo, anaingia hekaluni huko kwenda kumweleza Mungu mambo yako. Alafu nyinyi mnakaa huku nje, kazi yenu ni kutikisa mnyororo ili kuona yuko hai. Mkivuta mnyororo hivi, akifanya fanya hivi mnajua yuko salama, mnamwacha aendelea kuomba. Akimaliza anatoka. Mkiona mnavuta hivi alafu kimya, maana yake tayari aliingia kule akiwa hayuko safi. Dhambi. Amekufa akiwa wapi? Hekaluni. Watu wanafanyaje? Wanavuta. Nini? Wanavuta nini? Mwili. Wa nani? Wa kuhani ambaye aliingia hekaluni akiwa na dhambi. Wanavuta kwenda kuzika. Si ndio? Yesu alipokufa pale msalabani, maana yake alishinda dhambi. Nguvu ya dhambi ikawa imemalizwa pale. Ile pazia ambayo ilikuwa inazuia tusione kinachoendelea huko hekaluni huko ndani likapasuka katikati, maana yake upande huu na upande huu kukawa na uwazi mkubwa hapa katikati. Maana yake ni nini? Mimi na wewe tunayo haki sawa na alionao padri, tunayo haki sawa na alionao nabii, tunayo haki sawa na alionao mtume. Hakuna VIP kwa Mungu, hakuna mtu muhimu zaidi kwa Mungu.
Amen.
Mimi sio muhimu zaidi kwa Mungu kuliko wewe. Hapana. Wewe ndio umefikiri hivyo. Tofauti na majukumu tuliopewa, mimi na majukumu yangu na wewe na majukumu yako, lakini thamani yetu kwa Mungu ni nini? Ni sawa. Kwa hiyo nikisema Baba katika jina la Yesu, nitazame mwanao niko hapa. Na wewe ukisema hivyo, tunapewa attention sawa, tunapewa utayari sawa. Yaani Mungu anatuangalia kwa jicho la usawa.
Amen.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba leo hii ikitokea tatizo hapa sasa hivi, Mungu atasema hivi, hebu mtoeni kwanza Dennis ndio wengine wafuate, maana ni muhimu kuliko wengine. Hapana. Mbele za Mungu hakuna hiyo. Mimi kama nina 5% za umuhimu, na wewe una asilimia ngapi? 5 za umuhimu kwa Mungu. Kwa nini pazia lilipopasuka kila mtu alipewa haki sawa?
Amen.
Kila mmoja anaweza kwenda.
Amen.
Ila nyinyi mmekariri kwamba nikiombewa ndo napona, nikiombewa ndo napokea. Hausemi nikiomba, na hicho kinatuchelewesha sana.
Oh yeah.
Angalia maajabu haya. Yaani mtu kufa kwake tu miamba inapasuka. Yaani jambo wazi kitu cha ajabu. Na haya mambo yanayoelezwa yameonekana kwa macho dhahiri. Sio kwamba eti wameona Wakristo peke yao, kwamba wapagani hawajaona. Wameona kwamba miamba inapasuka.
Yaani giza, yaani mambo yanakuwa ni yaani kwamba aliyekufa sio mtu wa kawaida. Inaeleza hapa, nasema makaburi yakafunuka. Hebu waza watu waliokufa kabla, kina Elia, kina nani, kina nani, wakafufuka. Na haijaisha kufufuka tu, wakaenda kuwatokea ndugu zao, wakajionyesha kwa watu wengi, wakaambia mimi mlinizika miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sababu kuna mtu ameingia huko hapakaliki.
Oh yeah. Amen.
Yesu akiingia sehemu hapakaliki.
Oh yes.
Vioo vinatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hawezi kuzikwa chini alafu ndio kabaki huko, kwa haiwezekani. Alivyoingia kule alienda kupiga kitu kinachoitwa mauti. So mauti ikakosa nguvu. Mauti haiwezi kumshikilia mtu wa Mungu yoyote kama Yesu yuko ndani yake. Na ndio maana mimi nataka niwaambie, hii hofu ya kufa nyie ndio mnaiendekeza. Mtu mwenye Mungu hapaswi kuogopa nini? Mauti.
Mauti.
Kwa nini sisi hatufi?
Oh yes.
Sisi tunalala.
Amen.
Hii tulionayo tumepewa kwa ajili ya kufanya kazi. Tukimaliza kazi hapa duniani hatufi, sisi tunabadilishwa kwenda kwenye utukufu mwingine.
Oh yes.
Na ndio maana walokole wanaogopa kufa. Mwambie mlokole kesho msiba uone, anaanza kuwaza hela zangu benki, sio ndio? Lakini kuna watu wanaomjua Mungu zaidi, hawahitaji, hawana hofu ya kifo. Hofu ya kifo itoke wapi? Na unajua mimi sifi kama watu wengine. Hebu waza Yesu alipoingia huko chini, watakatifu wakatoka. Maana wale waliomwamini Mungu, kwa sababu Yesu, unajua watu wanaamini kwamba Yesu alikuja Agano Jipya. Yesu alikuwepo, lakini alikuwepo akiitwa nani? Mungu. Si nimewaambia Mungu, Yesu ndio huyo Mungu. So alipokufa akaingia huko, Biblia inasema miili ya watakatifu ikachomoka.